Mwanafunzi Emmanuel Wachenje mwenye umri wa miaka 15 amepata nguvu mpya ya kuendelea na masomo baada ya kupata ufadhili wa elimu ya sekondari. Emmanuel alipata alama 410 kwenye KCPE, lakini hali ya uchochole ilikuwa changamoto katika matumaini yake ya kujiunga na shule ya upili.
Kijiji cha Wendao, eneo la Wundanyi. Emmanuel Wachenje ni mwingi wa tabasamu. Bidii yake shuleni hatimaye imezaa matunda.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ni yeye ndo ameniwezesha. Hata baada zile challenges nimepitia bado nimepata hiyo marks. Kitu ilinifanya nipite kwanza ni Mungu. Nilikuwa ni muomba Mungu sana. Na pia nilikuwa hardworking, nilikuwa discipline mbele ya walimu wangu, mbele ya kila mtu.
Mamake Emmanuel anatueleza ugumu na wasiwasi aliokuwa nao baada ya mwanawe kufanya vyema kwenye mtihani wake wa KCPE 2021, kwani alikuwa amemwahidi kufanya lolote kuna kuwa Emmanuel anaendeleza masomo yake. Mamake mzazi amekuwa akiugua kwa muda mrefu, hivyo fedha za kumpeleka Emmanuel kidato cha kwanza zilikosekana.
Walipofanya mtihani akapata 410, nikafurahi sana na nikaanza kufikiria vile nilikuwa nimempromise shule yote utakayoenda, utakayoitwa utaenda. Sasa nikafikiria tena kuna wenzake pia wako shuleni, wasichana wawili bado wanasoma, mwingine ako Pwani University na mwingine ako KMTC Taveta.
Lakini wasiwasi wake sasa umetulizwa baada ya wahandisi kutoka Pwani kuungana kuhakikisha kuwa Emmanuel anaendelea na masomo yake.
Wafadhili wa Kenya hii, ikiwa Wings to Fly, the banks, and all other people, to be very honest and sincere when they are selecting their needy students, because saizi Emmanuel alikuwa hajakuwa picked by anybody. Sijui kwa vile rada haikufika huku, kwa vile ni milimani sana. Actually this is very far na iko juu sana.
Gaston Mwazo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya St James Wundanyi alikosomea Emmanuel, amesisitiza kuwa ni heri njema kuona kuwa mwanafunzi huyu amepata ufadhili wa karo, kwani alikuwa kijana wa bidii na nidhamu sana.
Kwa ule muda mfupi niliomjua, alikuwa ni mtoto mwenye nidhamu ya hali ya juu, na hakika imechangia sana katika kumpatia haya matokeo yake mazuri. Hungeweza kumpata akicheza darasani, whether mwalimu yuko ama hayuko, Wachenje will keep himself busy.
Nashukuru kwa support ambayo amenipa, na kwa sasa naona nitasoma vizuri bila challenges zozote.
Muungano huo wa wahandisi ulimfadhili Emmanuel pesa taslimu, viatu vya shule na vitabu. Aidha, wameahidi kuwa watamfadhili Emmanuel hadi atakapomaliza kidato chake cha nne katika shule ya upili ya Maranda alikopata barua ya mwaliko. Kate Simiyu, Runinga.